Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, nini hukumu ya kusahau kunuti katika sala ya witri? Jawabu ni kwamba kunuti si lazima, yani hata katika sala alfajiri pia si lazima kwa kauli ya jumhuri ya walio wengi. Na kumbukumbu yangu ni Imam Shafi peke yake ndio anaona kwamba lazima, yani katika maimamu wanne. Lakini walio maimamu wengine si lazima kwa kunuti, isipokuwa wanatofautiana wao katika mambo kwamba je, kunuti kwanza inajuzu haijuzu? Kwa sababu Mtume alikunuti katika sala alfajiri kwa muda wa miezi miwili halafu akaacha, na kwa hivyo ndio wanatofautiana. Wengine wanaona kuacha kwake ni kwamba mansukh, kitu kimeshafutwa. Hususan ni kwamba alisema kwamba sala yetu hii haingii maneno ya binadamu, ni tasbihi na takbir na kusoma Qur'ani basi. Wengine wanaona kwamba inajuzu, lakini kuona kumetokea tukio maalum, balaa fulani kumetokea, kwa mfano kuna vita, kuna ubaya, tabu yote katika nchi ile nini, ndio watu watakunuti. Wengine wanaona hivyo kwa sababu Mtume alifanya kwa sababu maalumu, kwa hivyo sababu ikija tena watu watafanya. Wengine wanaona hivyo na wengine wanaona ishafutwa. Kuhusu sala ya witri pia wana khilafu, yani kuhusu riwaya iliyopokewa kuhusu witri katika sala ya witri. Je, witri kuna kunut ndani yake? Hadithi nyingine wengine wamesema ni dhaifu, wanaona hadithi yenye illa. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, lakini wengine wanaona kwamba hadithi hiyo ni sahihi katika witri. Lakini kwa hali hiyo, swali lako kusahau witri kunuti, hata ukikusudia si kusahau, basi sala yako si batili kwa vile vile, kwa kauli sahihi. Hata ukikusudia kuacha kunuti katika witri, basi si lazima, si sala yako bado iko sahihi, si lazima kwamba ukunuti aslan. Tofauti ni kwamba je, inajuzu haijuzu, bora si bora, basi kama hivyo. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.